Majina ninaitwa Nelson Mubezi, ni mzaliwa wa kijiji cha Izigo, wilayani Muleba mkoani Kagera. Nilimaliza elimu yangu ya sekondari kidato cha 4 mwaka 2013. Baada hapo nikajiunga na kidato cha 5 na kumaliza kidato cha 6 mwaka 2016. Lakini namshukuru Mungu kwamba nilipomaliza darasa la 7 nikafaulu kuingia kidato cha kwanza, nikapata neema ya kusomeshwa bure. Kwa baada ya hapo nikahitimu kidato cha 6 mwaka 2016, nikachaguliwa kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam, campus ya Duse. Namshukuru Mungu nilifaulu vizuri, nikapata division 1, nikachaguliwa kuja chuo kikuu cha Duse hapa Dar es Salaam. Lakini mimi ni mtoto yatima, nilimpoteza baba yangu nikiwa darasa la 4 na mama yangu ni mlemavu wa mguu. Kwa baada ya hapo nikaja hapa, lakini nikiwa na matumaini makubwa ya kuendelea, kwa sababu nilijua kwamba serikali wangenipatia mkopo niendelee na elimu yangu ya chuo kikuu. Kwa wakati namuaga mama kwamba sasa naenda kupambana, nilipofika Dar es Salaam nikakuta kila kitu ni tofauti. Kwanza nienda pale chuoni wakanambia, kipindi kile nilikuwa na macho yangu yote naona vizuri, wakanambia kwamba hapa hostel ni kidogo sana, na kweli ni kidogo pale. Kwa wakasema watu wanaopata hostel sana sana ni wasichana na wale watu wenye mahitaji maalum. Kwa nikaona pale nikawa sijapata hostel. Nakumbuka sijaja na hela ya kupanga, nilijua kwamba ningekuja nipate hostel moja kwa moja. Sasa nikaanza maisha ya kupanga. Baada ya kukuta hali iko hivyo, nikampigia mamangu simu kule kijijini, nikamwambia mama, nimefika chuo lakini hali imekuwa tofauti. Kwanza sijapata hostel, inabidi nilale nipange nyumba. Na mimi unajua sikuja na hela ya kupanga kwa sababu nijua na moja kwa moja nafika chuoni. Lakini vile vile inabidi niwe na hela ya usafiri kila siku kwenda na kurudi, na hela ya chakula. Tunafanyaje? Mama akasema, mwanangu, vipi mkopo? Nikasema majina ya mkopo kwa sababu hayajatoka na nina imani kubwa ya kupata mkopo. We mama, fanya chochote hapa angalau mimi nipate hela ya kupanga na kila kitu. Ikiwezekana nikipata mkopo hiyo hela tutajua namna ya kurudisha. Mama akasema haiwezekani, bora urudi nyumbani, siku majina yakitoka na jina lako likawepo urudi Dar es Salaam. Akasema mama, kwanza hiyo nauli ya kurudi nyumbani sina, bora kwa sababu mimi na uhakika nitapata mkopo na nimefaulu vizuri na nimeomba mkopo. Mama, uza shamba ambalo niliachiwa na baba, kwa sababu ndiyo shamba ni urithi, lakini elimu ni urithi zaidi. Nikampa hoja za msingi kwamba uza shamba langu, hela yangu nitumie, nipambane, nikishaajiriwa nikapata kazi nitapata mashamba mengi. Ulikuwa ni mgogoro sana na ndugu zangu, lakini mwisho wa siku nikawawini. Mama akauza shamba langu, akasema mwanangu, hiyo hela niliyokutumia urithi wako umeisha, lakini ninaamini Mungu atakusaidia na utapata kazi, utapata mashamba mengi. Kwa hiyo ile hela nilivyoipata nikapanga nyumba na wenzangu tukashirikiana tukalipa miezi 6, nikapata hela ya usafiri, stationery na kila kitu. Lakini baada ya miezi kama miwili kasoro, majina yakatoka. Jina langu kwa watu waliopata mkopo halipo. Nikawa very frustrated, lakini ndugu zangu wakanambia majina yanakuja kwa hawamu. Kwa sababu nilikuwa na ile hela ambayo nilitumiwa na mama, nikaendelea kuvumilia, nikafuatilia, yakaja awamu ya pili simu, nikakata tamaa kabisa. Basi nikaendelea hivyo nasoma, lakini hata nikisoma ni kama sielewi vizuri. Lakini mwisho wa siku nikapata idea wanafunzi wenzangu kwa sababu basi nenda kwa Dean of Students umwambie tatizo lako, labda anaweza akakupa plan B kwamba ufanye nini. Nikaenda kweli pale Duse Dean of Students, nikaongea naye maisha yangu yote kwa ujumla na nilipo muda huo. Akasema kweli hili sasa lishatokea, ndugu wangu, hapa nitakachokusaidia ni bora uandike barua ya kuahirisha masomo, urudi nyumbani, labda mwaka kesho utajipanga zaidi, unaweza ukapata wafadhili, endelea kuomba Mungu, labda utarudi chuo.
Lakini akasema ukiondoka hapa kinyemela nyemela, maana yake nafasi yako haipo. Mwaka kesho itabidi uapply tena mkopo na uapply tena chuo, kitu ambacho kitakusumbua sana. Kwa nikamuelewa. Lakini sasa akasema ili upostpone masomo lazima ulipe nusu ada 500,000. Nikaisha kabisa. Lakini ile shule iliyokuwa imenisomesha form 1 mpaka form 6 nikawapigia yote yaliyonikuta, wakasema basi ngoja tukusaidie hiyo 500,000 tukutumie, ulipe, wakuruhusu uahirishe, rudi huku Mungu atakusaidia, labda mwaka kesho utarudi. Kwa hiyo wakanitumia 500,000 ile, nikailipa pale chuoni, wakanipa risiti duse pale, wakaniruhusu niandike barua za kuomba kuahirisha masomo. Nikaandika barua, wakatoa kopi, wakasema nyingine tunatuma TCU kuwajulisha kwamba wameahirisha, nyingine wanaweka wizarani, nyingine inabaki pale chuoni. Basi nikafunga begi zangu, nikawaaga ndugu marafiki zangu nilikuwa napanga nao, nikarudi zangu Bukoba. Nakumbuka nilitoka Dar es Salaam mpaka Bukoba sijala kitu chochote, kwa sababu nilitoka Dar es Salaam na 1000 tu. Nifika Morogoro nikanunua soda. Basi kwa nililala kama sijala chochote, na nilifika nyumbani saa 10 za jioni. Nikamwambia mama, siku hata na la kumwambia, nilimuogopa sana. Shamba langu nimeuza, hela yote ni hata nilikuwa nimelipa mkataba ni miezi 6 hawajanirudishia. Nimerudi tu na machozi nyumbani. Kwa baada ya hapo nikarudi pale shuleni nikawaelezea, wakasema basi kwa sababu umerudi Mungu atakusaidia. Walichoniambia wakasema basi njoo hapa shuleni, kwa sababu nilikuwa nafanya vizuri darasani na walikuwa wananiamini sana wale walimu. Uongozi ukanipa kazi ya kuwa nafundisha fundisha tu kwa muda, wananipa posho. Wakati huo wanataka kunifanyia mpango wa kurudi tena shuleni. Basi maisha yakaendelea, nikaendelea kufundisha pale, ndo mwaka 2017 sasa. Kuanzia Januari ninafundisha. Lakini malengo yangu ni kwamba nirudi chuoni. Nikaongea na mkuu wa shule pale, akasema basi ikifika mwezi wa 9 itabidi tena uombe mkopo, lakini hata kama hautapata tena mara nyingine, sisi tutapata cha kufanya. Kwa hiyo tarehe 25 mwezi wa 8, wakati nipo kwenye process za kuanza tena kuomba mkopo, ghafla lakini nilikuwa na mawazo mengi sana, mengi sana, na hasa kipindi kile hata huyo mkuu wa shule niliambiwa kwamba mkataba wake umeisha, waliusitisha ghafla, kwa inabidi arudi, I mean aache pale aje mtu mwingine. Kwa hiyo nikawa nasema hii issue yangu itakuwaje, maana mtu ambaye alikuwa anashughulikia ndio hivyo anaachia ofisi, mtu anaingia ni mpya. Kwa mawazo yakaongezeka yakaongezeka, nikawa ni mtu wa mawazo muda mrefu. Hata wakati mwingine hata nikiingia darasani wanafunzi wananiona mwalimu siku hizi uko vizuri, lakini nafikiria future yangu inakuwaje. Lakini nikaendelea kujipa moyo, nikasema kwa sababu nina hata zile barua nilizoandika postpone, hata nikiziattach tena nikaomba mara ya pili naweza nikapata. Ghafla tarehe 25 naamka asubuhi, kwa sababu sijui ya msongo wa mawazo, maana nilikuwa nina siku mbili hata sijala kwa sababu ya mawazo, nikakuta macho yangu yamezima. Ilikuwa ni Jumamosi, siwezi kuisahau siku hiyo kwa sababu nilivyoamka asubuhi nikakuta macho yangu hayaoni. Naona rafiki yangu nilikuwa nakaa naye pale, mwalimu mwingine alipokuja kuniita kama saa 2, mbona huamki? Nikasema we, mbona ni saa 8 za usiku hizi? Kumbe nishapoteza macho. Kwa akasema hapana, kumekucha. Ilikuwa ni vita, sikukubaliana naye haraka. Basi akasema kama unafikiri ni usiku, washa taa. Nilivyowasha taa sioni kitu. Nikaendelea kukataa, nikasema labda taa imeungua. Akawasha redio, akasema umeme upo, kila kitu kipo, lakini wewe umeshapoteza macho. Nilikuja kukubaliana na alio mpaka saa 5 ndo nikaamini kweli macho yangu hayaoni. Basi kuanzia muda huo wakanipeleka hospitali ya karibu pale. Hospitali wakaangalia, hawaoni tatizo, kwani hospitali ndogo sana. Wakanipa rufaa ya kwenda Moshi. Ili narudi Moshi mpaka huyo mkuu wa shule nikakuta amesharudi kwao, alikuwa ni mtu wa Australia, kwa sababu ile ni shule binafsi iko chini ya wazungu fulani kule Australia. Nikakuta amesharudi kwao, nikaendelea. Lakini ile hela ambayo alikuwa anaandaa ili nirudi chuo, akaniachia ile hela kama milioni 2 na point. Nilizunguka KCMC, CCBRT, Na huko naenda na mtu, hela yote nilikuta imeisha, mpaka nikaanza tena kuja nanili watu wanichangie kabisa hela nyingine ya matibabu. Lakini kila ninapoenda wanasema tatizo hatulioni, tunaona kama utapona tena. Kila daktari anashindwa kujua ni kitu gani kimetokea. Basi nikakaa hapo mwaka jana, nikarudi nyumbani. Mwaka jana kwa kweli nilikaa nyumbani nimepoteza matumaini. Nikawa nafikiria nilikopitia kote huko na shamba langu ndo nimeshauza. Nikawa sina msaada wowote. Ilifikia muda nikaona dunia nzima ni chungu, nikawa hata sitoki nje. Nashinda ndani humo, najifungia chumbani, ninalia mpaka jioni. Nakula, nilikonda kabisa nikaisha. Lakini mwisho wa siku nikawa yule mwalimu alikuwa ameniita akaniunganisha na mama mwingine, mama Mapunda, na yeye ana changamoto ya kutoona. Akasema, mwanangu njoo huku, najua matatizo unayoyapitia. Mama alinipokea kama mamangu mzazi, nikiwa na ndugu yangu mdogo wangu aliyekuwa amenileta Dar es Salaam. Tukaishi kwa huyo mama, akahangaika, akanitafutia mwalimu akawa ananifundisha braille, ninaishi kwake, ninakula kwake. Akasema hutolipia chochote mwanangu. Nikawa mtoto wake kweli. Kwa hapo hapo nikawaambia kule nyumbani, endelea kufuatilia mkopo, ni apply tena mara nyingine. Kweli ndugu zangu nikaomba omba hela kwa watu wakanipa ili niombe mkopo tena. Nikaomba mkopo, nikaatachi barua zote za hospitali, nikaatachi barua ya iliyokuwa inaonyesha kwamba nilifadhiliwa pale shuleni, vyote nikavituma Dar es Salaam, wakanitumia bodi ya mikopo. Nikasema basi mwaka huu lazima nipate, na hivi ambavyo sioni kabisa, labda siku ile walinikatalia kwa sababu nilikuwa ninaona, basi wataconsider kigezo cha kwamba sioni. Taarifa zote muhimu kutoka kwa madaktari wa KCMC na CCBRT zikaingizwa pale, nikaziattach zote. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, ukiniona ninatoa machozi, si kwamba ni machozi ya kukata tamaa, hapana. Haya ni machozi ya furaha, machozi ya ushindi, machozi yananiongezea nguvu, kwa sababu licha ya kwamba nilionekana kwamba nimeshindwa, sasa ninajiona ni mshindi. Kwa ni machozi ambayo yananiambia kwamba wewe hujakata tamaa wala hujapotea. Ni machozi ya ushindi. Kwanza kabisa nipende kabisa kuiambia jamii, wakati mwingine watu wanaopitia changamoto kama ya kwangu wako kwenye wakati mgumu, kwa sababu jamii inawaona kwamba hawafai tena. Tuna msemo mmoja kwamba disability is not inability. Ni kweli, kila mtu ni mlemavu kwa kitu fulani, na hicho ndo kitu kinamfanya mwanadamu aonekane mwanadamu. Kila mtu ana maeneo ambayo hajakamilika, lakini sana sana jamii inaangalia wale ambao wana ulemavu wa kimwili kwamba ndo watu ambao hawawezi kufanya kitu chochote. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, ninataka nikuondoe hili katika mawazo yako kama ulikuwa nalo, kwamba kupoteza macho sio kwamba umepoteza kila kitu. Maana nimesikia watu wengi, unasikia mtu anakuambia wewe umepoteza macho, unajua macho ndo kila kitu. Si kweli. Mimi ninafikiri mtu ambaye amepoteza akili, huyo ndo amepoteza kila kitu, kwa sababu macho ni mlango wa fahamu, unapeleka taarifa kwenye akili, kwenye ubongo, lakini ubongo ndo sasa unaamua zile taarifa uzifanyie nini. Kwa hiyo mtu anaweza kawa hana macho, lakini anasikia, anahisi, ananusa, anaonja, milango mingine inafanya kazi. Kwa hiyo ubongo wake utaendelea kufanya kazi vizuri. Nina mfano mmoja, nilipopoteza macho, siku moja nikiwa nimesimama maeneo fulani, nilimwona kichaa fulani anakuja kunipiga piga akiniomba hela, na alikuwa na macho yake mawili. Mimi nimepoteza macho, lakini niliweza kutambua kwamba huyu ni kichaa. Yeye anayeona hakuweza kujua kwamba mimi sioni. Kwa hiyo nikagundua kwamba kumbe mtu aliyepoteza akili huyo sasa ndo wa kusema kwamba hawezi. Lakini mtu aliyepoteza macho kuna vitu vingi anaweza akavifanya. Ndoto yangu ya kuimba imefufuka tena.
Na hivi ninavyoongea nimeanza na nyimbo zangu mbili, nimepata mdau amenipeleka studio, nimerekodi na ninaamini na zenyewe mtazipokea vizuri sana. Mkiingia YouTube ukaandika Nelson Mubezi, zitakuja nyimbo mbili, moja unaitwa Sitatoka kwa Yesu, mwingine unaitwa Gwaride. Mimi Nelson Mubezi, huu ni ushuhuda wangu. This is my testimony.